Oh, semeni haleluya.
Semeni haleluya.
Oh, semeni haleluya.
Semeni haleluya.
Oh, semeni haleluya. Oh, semeni haleluya. Oh, anakuja Yesu. Oh, anakuja Yesu. Oh, anakuja Yesu. Masia anakuja sasa. Oh, shangilia anakuja. Oh, shangilia anakuja. Oh, shangilia Yesu. Oh, shangilia Yesu. Baba, shangilia Yesu. Oh, shangilia Yesu. Makofi na vigeregere. Uwezo wako Baba. Unastahili Yesu. Wewe ni Mungu zaidi hata Baba. Unastahili Yesu. Uwezo wa Yesu unatembea. Yesu tembea Baba. Tembea mwana wa Adamu. Oh, anakuja Yesu.
Semeni haleluya.
Anakuja Yesu.
Semeni haleluya.
Anakuja Mesaya.
Semeni haleluya.
Anakuja Yesu.
Semeni haleluya.
Shangilia neema ya Yesu. Oh Yesu Kristo. Kama namjua, nasikia Roho Mungu akisema niombee Susan Iminza. Akuja Susan Iminza na akuja piga magoti. Kama namjua na furahi kwa sinta. Ninayo hazina kule juu kwa Baba.
Ninayo hazina kule juu kwa Baba.
Baba, ninayo hazina kule juu kwa Yesu wangu.
Ninayo hazina kule juu kwa Baba.
Baba, ninayo hazina kule juu kwako Baba.
Ninayo hazina kule juu kwa Baba.
O, milango iko wazi mbele za malaika.
Milango iko wazi mbele za malaika.
Oh, milango za neema mbele za malaika. Milango iko wazi mbele za Oh, ataniongoza mpaka nifike mbinguni.
Malaika.
Ataniongoza
Mpaka nifike kwa Baba.
mimi, ataniongoza mpaka nifike mbinguni we.
Ataniongoza mpaka nifike kwa Baba.
Oh, ninayo hazina kule juu kwa Yesu wangu.
Ninayo hazina kule juu kwa Baba.
Baba, ninayo hazina kule juu kwa Baba yangu.
Ninayo hazina kule juu kwa Baba.
Makofi kwa Yesu. Winifred, Winnie ama Winifred ama Winifred, kuja piga hapa magoti Winnie. Makofi kwa Yesu. Winnie, piga magoti. Milango iko wazi mbele za malaika.
Milango iko wazi mbele za malaika.
Piga hapa magoti. Oh, milango za baraka mbele za malaika.
Milango iko wazi mbele za malaika.
Baba yangu, milango za neema mbele za malaika.
Milango iko wazi mbele za malaika.
Oh, milango za baraka mbele za malaika.
Milango iko wazi mbele za malaika.
Shangilia Yesu. Shangilia Mesaya. Oh Yesu, tembea Bwana. Tembea Jehova, ukaguse watu wako Masia. Oh, ninayo hazina kule juu kwa Baba yangu.
Ninayo hazina kule juu kwa Baba.
Ninayo hazina kule juu kwa Baba.
Ninayo hazina kule juu kwa Baba.
Shangilia Mwokozi. Uwezo wako Yesu unatosha.
Uwezo wako Baba Yesu unafariji watu wako. Ninayo hazina kule juu kwa Baba.
Ninayo hazina kule juu kwa Baba.
Mimi ninayo hazina kule juu kwa Yesu wangu.
Ninayo hazina kule juu kwa Baba.
Nasema ninayo hazina kule juu kwa Baba yangu.
Ninayo hazina kule juu kwa Baba.
Shangilia Yesu. Ukipiga magoti unajiombea. Unaambia Baba nifungue tu masia. Yesu akupe kibali. Akusaidia na kuinue. Oh. Sauli, mbona wanitesa? Sauli, mbona unipi ukweli? Ni mara ngapi mwenzangu umekana sauti yake Roho wa Yesu Mwokozi ikuitayo kila siku kwa upole. E Baba, kaza mwendo sasa ukate kauli. Baba okoka, usije ukajuta siku ile ya mwisho. Sauli, mbona wanitesa? Sauli, mbona wanitesa? Sauli, mbona wanitesa? Sauli, mbona unipi ukweli? Pokea neema hiyo ya Yesu. Pokea neema ya Jehova. Sauli, mbona wanitesa? Sauli, mbona unipi ukweli? Ni mara ngapi mwenzangu umekana sauti yake Roho wa Yesu Mwokozi ikuitayo kila siku kwa upole. E Baba, kaza mwendo sasa ukate kauli. Baba okoka, sije ukajuta siku ile ya mwisho. Sauli, mbona wanitesa? Sauli, mbona unipi ukweli? Mikono kwa Yesu. Oh Yesu. Uwezo wa Yesu unatosha. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Kimbilie nani?
Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Wakati wa mateso, wakati wenye shida, nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani?
Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Wakati wa magonjwa, wakati wenye kifo, nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Inua mikono juu wote twende hivyo. Na tofauti yawe ya anga. Yesu akupe kibali. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Inua mikono yako mahali ulipo. Amen. Ambia Baba asante kwa nafasi ambayo umenipa. Na wachungaji mko tayari, nataka muombea hawa wapendwa, ambapo Yesu Kristo amenishuhudia habari nzito kwao. Yesu wa Nazareti awatende makubwa, awatende maajabu. Kila mmoja afungua roho yako dakika chache tu.
Kibali chako.
Yesu Kristo mwaminifu atendaye. Shetani mbinu zake riswa.
Riswa.
Ombea huyu dada Susan. Nimesikia Roho Mungu akisema omba kwa ajili ya Susan. Baba Yesu amesema muombe Susan Iminza, baba yangu ananituma kwake ya kwamba umsaidie. Lakini baba anasema tu ya kwamba kuna magonjwa katika watoto watatu. Haya magonjwa ni ya kichwa kichwa, alafu na mmoja atakosa kujielewa. Namba 3, Susan, Baba Yesu anasema uombewe sana kwa sababu nena kuona kwa uchungu, na uchungu umekukumba sana, si wa magonjwa lakini hasira ambayo unaweza kuhusu hali ya nyumba yako, yani hali ya mme na wewe. Hili jambo limekuhangaisha sana, una hasira kubwa, na ambapo unasema ulidanganywa ukaharibiwa njia.
Lakini ulikuwa tuna njia nzuri. Kwa hivyo ibilisi alikuja tu akakuharibia, ukakosa kuelewa vile ulivyo. Ukiwa hapo na uchungu sana, unasema na nyinyi msimame imara kumtukuza Bwana. Dada Susan, Baba Yesu ananieleza usimame imara kumtukuza. Alafu na ushuhudia mambo ya pata mzinga, pata pana sio pata mzinga zile kubwa, lakini hizi za chini hizi tu kawaida za kufuga ama za ufugaji. Yesu Kristo ananionyesha zinakufuata na zinakufuata mbio sana. Pata zinakula uchafu, pata zinaishi kwa uchafu. Nataka Mungu akusaidie na wakemee hiyo spirit, kwa sababu majaribu yanakufuata si mazuri. Mapepo ya chini ambayo yanakufuata pole pole. Ulijaribiwa na sumu na sielewi kama ulijua ama hukujua. Yesu ananishuhudia ulijaribiwa na sumu kwa sababu ulikataliwa katika hali ya ndoa. So hili jambo limekuhangaisha katika maisha na unashindwa nini ambayo ilitokea. Je, Mungu akufungulie njia, afungulie familia yenu na aponye magonjwa yasiyo na tiba. Yesu akusaidie kwa walio nyumbani pia wapata amani na afya. Unataka Mungu akutendee jambo lipi haraka haraka na Mungu akusaidie? Ungependa Mungu akupe yote anayezungumza?
Hiyo nataka Mungu anisaidie, mniombee.
Yes.
Niko na shida kwa ndoa. Mume wangu aliaga kitambo, bado napatwa tu na mambo mengi.
Ni ukweli kabisa.
Hata juzi ile radi ilitwanga mandizi na miti kwangu. Watoto wangu wako na kwa ndoa wengine na wengine hawana ndoa, wakioa wanawake wanaenda wengine wasichana.
Asante. Yote nataka tujumlishe. That's why nimekuambia unafuatwa na uchawi wa chini ambao ni bata, na unalia ukasema kuhusu upande wa ndoa yako na yote ambayo baba amenishuhudia, unalia sana na una mawazo sana yanakuingia ndani mwako, yanakuwa mazito, si ya ugonjwa. Nimesema si ya ugonjwa, ila unawaza sana mazito, unasema kwamba waliharibu njia zako, walikuharibia mafanikio yako. Kwa hivyo huna vile ambavyo inaweza fanya. Nataka Yesu asimame na kutetea. Wacha wachungaji wakuombee, wakemee hizo mambo zote za radi, wakemee kila magonjwa juu ya watoto ambao Baba Yesu ananishuhudia vichaa, magonjwa yani kutojielewa. Yesu awasaidie. Amini Yesu Kristo. Wachungaji, ombeni dada Susan ambayo Mungu amenieleza lazima asaidiwe, na kweli nasikia kwamba radi ilipita kwake na mambo haya ambayo Bwana anaishuhudia yote ni kwa sababu ya uchawi wa kichini. Yesu amsaidie. Mnaweza muombe jameni kwa jina la Yesu.
Baba, katika Mungu wa Isaka, Mfalme Jehova, tendaye
Nataka mic nzuri tafadhali. Tuombe neema ya Yesu, tuheshimu sauti ya kuambia Mungu tukiwa safi. Mchungaji, chukua mic. Nataka wachungaji wawili kila wasaidiane kwa ajili ya kupanda hiyo safari. Yesu aliwatuma wawili wawili wakapanda imani.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mfalme Jehova, Baba utendaye, Mungu inuaye, Mfalme Jehova, Baba nimesimama kwa anga kwa ajili ya dada Susan, Mfalme Jehova.
Jina la Israeli, Mfalme tunasimama kwa ajili ya mfalme Jehova. Baba yangu tunakusimamisha mbele zako Jehova. Jehova
Baba, nakataa kila miroho zote, kila mikosi zote zinazomwandama katika maisha yake, zinazomwandama katika ndoa yake, zinapoandama katika uzao wake.
Jehova, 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 haribu, haribu zote, haribu, haribu, haribu zote.
Baba, naharibu kila anga zote. Yesu, naharibu kila mikosi za kusukuma Jehova, kila roho za pata mfalme zinapomwandama Mfalme Jehova katika anga ya chini, natumia uchafu mfalme, nami naharibu Jehova kwa damu ya Yesu, kwa uwezo wa Yesu, kila mikosi, kila magonjwa ya vichwa naharibu zote, kila anga za ukoo nabomoa zote, kila madhabahu waliompalia Jehova, nami nasimama nayavunja Baba, navunja yote, kila minyororo alizofungiwa ndani nazikata, nazikata, nakata zote, natuma moto kwa hizo minyororo kwa damu ya Yesu, kwa uwezo wa Yesu, kila ukuta aliojengewa nami nabomoa.
Yes, toka, haribu, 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 toa, toa, vunja, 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 kata, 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 bomoa, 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 bomoa,
Yesu nabomoa, Yesu nabomoa, Yesu nabomoa kila ukuta za mateso, kila ndoa za mateso, watoto wake wanaoa
Kwa jina la
bomoa,
hawakai na wake,
Yesu.
bomoa, bomoa, bomoa.
nabomoa, naharibu, naharibu watoto wake wanaolewa hawakai kwenye ndoa, nami naharibu kila maspirit, kila miroho aliyosukumiwa, nabomoa, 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 nabomoa katika
Yes, yes, bomoa, bomoa, yes. Tena, tena, fungua, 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 bomoa, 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 jina la Yesu Kristo.
Baba yangu, fungua maisha yake kuanzia saa hii Jehova, fute machozi ya huzuni, lete amani kwa moyo wake, lete amani kwa watoto wake, wanaolewa kakae kwa ndoa, wanaoa wakae na wake.
Fungua Jehova. Yesu, ndio Yesu, Jehova, lete Baba, ndio Yesu, ndio Yesu.
Baba, nitasema ni asante, ni kwa Yesu naomba nikisema.
Sunday, amen. Asante.
Dada kuja. Nyara kusarandi ndohimbure kugerizwa. Nyara.
Kusarandi ndoemburi kucherizwa.
Pokea mafuta kwa jina la Yesu. Enda.
Gubanga urwanga ku Nyasaye wange, amba umbonye Jehova. Kalili kanguruka lyamalika silinyala kungonya, nyara kusara ndi nduimbule kugerizwa inze, nyara kusara ndi nduimbule kugerizwa oinze, kubanga urwanga ku Nyasaye wange, amba umbonye Jehova. Kalili kanguruka ili lyamalika silinyalako nyara ukwimba ndi nduimbule mami kugerizwa, nyara ukwimba ndi nduimbule Yesu kugerizwa mwamize nguba urwanga ku Nyasaye wange, amba umbonye Jehova. Kalili kanguluka yili lyamalika silinyalako onyara kusara ndi nduimbule kugerizwa inze, nyara kusara ndi nduimbule Baba koge oinze ngubanga urwangako oh amba umbonye kalili kanguruka yamalika sirinyala kombo nyara ukwimba ndi nduimbule onyara ukwimba ndi nduimbule mwami kogeri Ocheng kuja piga hapo magoti. Gubanga urwanga Ocheng Nyasaye wange amba umbonye Mwokozi. Kalili kanguru baba lya malika
Selinyara
o mikolo vimbanga haleluya.
Hallelujah.
Mikolo vimbanga, mikolo vimbanga haleluya.
Hallelujah.
Ya.
Hallelujah.
Asante. Shetani mbinu zake riswa.
Riswa.
Nataka kuombea Winnie. Nimesema kuhusu habari ya hiyo na Roho Mungu ananishuhudia kuhusu mwanaume. Na sijaelewa, utaniambia kama hiyo sauti inanikujia kwenu. Na vile Baba Yesu anasema, Baba ananishuhudia kwamba uombewe kwa sababu ya mambo ya ng'ombe. Umekuwa katika mzozo mkubwa kuhusu mambo ya mahari. Ili jambo limekuvunja moyo na likakuvunja moyo. Alafu matarajio yako si vile ambavyo unavyoona. Baba Yesu ananishuhudia kwamba kuna pepo ambalo limetumwa la kunguni. Sijui kunguni zinavamia nani. Sababu naona kwamba zimekuzingira. Kunguni ni magonjwa, kunguni ni shida. Na kama ziko kwa nyumba utanieleza kwa nini zinavamia katika nyumba yenu ama katika familia yenu. Yesu Kristo anasema ya kwamba we mwenyewe katika maisha yako mliharibiwa kwa sababu mtaendelea, mtaoleka vizuri, mtaendelea, mtakuwa na afya, mtakuwa na amani. Roho Mtakatifu anasema hivyo ya kwamba mjililie. Alafu kuna kijana ambaye baba ananishuhudia alipatwa na accident, ili jambo alikuwa hapa amani. Yesu Kristo anasema, na si jana ama ni jana, utanieleza baadaye, lakini Yesu Kristo anasema tukufungue Winnie kwa sababu ya vifungo ambao mlifungwa kitambo. Mngekuwa mmeendelea, mngekuwa mbele sana, njia zenu zikakifunga vibaya. Unaweza amini mwana wa Adamu akuondolee. Kwanza ujitakase kuhusu familia yenu, utoke ndani ya hizo kunguni ambazo zinasimama kama ni laana, zinasimama kama laana, kama uchawi. Nataka kuaminia maisha yako na ufunguliwe, alafu nikuondolee alama zote ambazo zinasimama ni kisu. Kila mtu mpaka apitie kwa kisu. Simama Winnie kwa jina la Yesu, kwanza ujitakase ndio nipate kuomba pamoja nawe. Kemea hizo nguvu zote za giza kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa Isaka Jehova, mfalme Jehova, tunakataa kila anga zote masihi Baba, tunakataa kila maspiriti zote kwa damu ya Yesu, kila anga za makunguni mfalme Jehova, tunaharibu kila miroho Jehova, tunabomoa zote mfalme Jehova, kila anga za mateso Jehova, tunavunja zote mfalme Jehova, kila maspiriti zote mfalme Jehova.
Tunakataa kila anga baba yangu inayemwandaa dada ili Jehova Redeemer, kila roho baba yangu inayempata na kumshika Jehova, zile nguvu za giza baba yangu Jehova, tunaharibu katika jina la Yesu Kristo, tunaharibu Baba, tunaharibu, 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 tunakataa kila roho Jehova zinazoingia kama nguvu.
Yesu muondolee Baba, muondolee Yesu, muondolee. Tunakataa kwa damu ya Yesu, kwa uwezo wa Yesu, kila maspirit za makunguni tunabomoa, kila vita, kila uchungu ndani mwa ndoa, kila operation tunazibomoa, tunazibomoa, tunabomoa kila operation ndani mwa tumbo, kila visu ndani mwa watoto tunakataa, tunavunja, tunabomoa, tunabomoa, tunabomoa hizo miroho, tunakamata, hajasimama, tunabomoa, tunakamata kila miroho ya operation, tunaharibu, tunaharibu kwa damu ya Yesu, kwa uwezo wa Yesu, tunakamata kila anga za mateso ndani mwa maisha, tunaharibu kila machozi ndani mwa nyumba, tunavuta, tunavuta, tunaharibu, hayanasimama, tunavunja, tunavunja hizo miroho za misukumo, kila misukumo waliosukumiwa, kila mitego waliotegwa, tunakamata, tunakamata, tunategua kwa damu ya Yesu, kwa uwezo wa Yesu, tunabomoa, tunabomoa, tunabomoa.
Yesu. Tunatoa. Tunatoa. Bomoa. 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 Haribu. Haribu. Bomoa. Bomoa. Yes. Kamata. Kamata. Haribu. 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 Vunja. Haribu. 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 Kamata. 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 Bomoa. Bomoa.
Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa haya machozi, tunakamata, tunavuta kwa damu ya Yesu, kwa uwezo wa Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaondoa, tunaondoa, tunaondoa damu za ukoo, damu za ukoo, kila spirit tunakamata ndani mwa ukoo, kila madhabahu waliojengewa ya operation tunaondoa, tunaondoa, tunaondoa,
Bomoa. Ah. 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 Ah, Yesu. Ah, Yesu. Ah, Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
tunaondoa, tunaondoa, tunaondoa.
Ah. Katika jina la Yesu.
Asante, piga magoti ombea. Unasikia vile mama, vile Mungu amenituma kwako. Ndio Mungu anasema lazima utakaswe zaidi na uishi katika maombi. Lakini mlitumiwa hiyo ndio imewakula zaidi. Yesu anasema hivyo. Yesu anasema hivyo. Na mko na uko gani mtu anaitwa Felix? Kuna Felix hapa?
Ndio. Felix ni kazini yangu.
Ni kazini yako.
Ndio.
Yesu ananishuhudia nini? Alipata accident ama ni jambo gani umesikia kwa Felix?
Hapana, alihusika kwa kuua watoto huko Givogi.
Yeah. Ali?
Alihusika kwa kuua watu huko Givogi.
Yeah. Unasikia na ni Givogi. Ni ukweli kabisa. Unajua hiyo ni kazi, lakini sasa inashikanga uko wote na haribu. Alafu funguliwe kwa jina la Yesu. Nasikia sauti ya Mungu ikisema hivyo. Itayanje Yesu, itayanje. Itayanje Yesu, itayanje. Itayanje Yesu, itayanje. Ai.
Yesu mwana wa Nyasaye tayanje.
Kweli itayanje Yesu, itayanje. Itayanje Yesu, itayanje. Itayanje Yesu, itayanje. Yesu mwana wa Nyasaye itayanje. Bulabo bwanje mwami, bulabo bwanje. Bulabo bwanje Yesu, bulabo bwanje. Bulabo bwanje Yesu, bulabo bwanje. Yesu mwana wa Nyasaye, bulabo bwanje. Njia yangu Yesu, njia yangu. Njia yangu Yesu, njia yangu. Njia yangu Yesu, njia yangu. Yesu mwana wa Nyasaye, njia. Kwa hivyo dada wakutakase, asema Roho wa Bwana. Unajua ungefunguliwa sana, unajua ungeenda mbali sana. Yaani Roho Mungu ananishuhudia ulikuwa na utajiri umebeba. Imagine yote iliharibika.
Kweli.
Yaani yote iliharibika mpaka unaitafuta lakini unashindwa iko wapi.
Ni kweli.
Iliharibika kabisa. Lakini bado uko mzima, inaweza rudi kwa sababu hata kama Elizabeth alizaa mtoto akiwa na umri mkubwa, nina imani baraka zako zaweza rudi, kwa sababu vile mtumishi alisema, waliulizana tutatoa wapi? Tutatoa Kasaya kwa wapi? Kasaya? Kasaya. Hebu kuja. Kuja upiga hapa magoti. Unasikia? Baba Yesu ananishuhudia kuna mtu amesimama na Kurani na anakulani. Kurani ni nini? Kurani ni kitabu cha Waislamu. Kasaya. Unajua mtu Muislamu?
Muislamu.
Wewe ni Muislamu? Wewe ni Muislamu?
Ndio.
Kwa nini unalaaniwa na Bible nyuma yako? Na sorry, Kurani nyuma yako. Mpaka nikutafutia neema. Wewe ni Muislamu?
Nyumbani kwetu ni Waislamu.
Nimeoleka kwa boma ya Waislamu.
Hebu keti hapo kidogo. Kwa karule mushiverera shosi nyinga kuchereranga kwa kalole umwami wa kwayanza nyinga. Alafu magonjwa kasoya makasaya, magonjwa kwa mtoto. Roho Mungu anashuhudia kwamba kuna nyanya ambaye atakwambia ama atakueleza, na hili jambo kama umelipata uniambie ya kwamba kuna mshipi wa mkanda fulani ambayo sijui inatengenezwa na watu gani. Ukifunga mkono wa mtoto wako kwa tumbo ama kwa kifua atakuwa na amani. Je, kuna kimila yote ambao uliofanya katika ulipozaa watoto? Utanieleza. Tafakari uniambie, alafu wewe mwenyewe ujiaminie sana, Mungu akusaidie, kwa sababu umeoleka kwa hii boma, lakini ndio sivunji na sitenganisha kwamba ninaona kuna kitu ambacho kimefanyiwa ya kwamba usiache ndoa, usiache boma, usiache ndoa, usiache boma, usiache ndoa, usiache boma, usiache ndoa, usiache boma. Nafuatana na jina ambalo naona kuna kitu ambayo iliyofungwa, nikafungwa kwa jina la Adija ama Adija, eh? Unanipata?
Adija ni jina langu.
Umefungiwa usiache ndoa na utaiacha. Hatuone mazuri na mabaya, huwezi acha, lakini kwa sababu gani unafungiwa na Korani? Na hili ilivyo ndio ulizaliwa hivyo, kwenye ulienda ni hivyo. But Yesu Kristo anasema, Yesu Kristo ananiambia nikwambie wewe hivyo ya kwamba sitaki utoke kwa hiyo dini, nataka kusimama hapo, maana umeoleka nukawa. But Yesu mwenyewe aliyekuleta hapa, yani kama unaweza toka uingie hapa, Mungu alikuwa na sababu. Nataka ukemee sana damu ya kumwagika. Unajua mtu angeambia Jirongo unaenda kufa, angesema uongo. Angemwambia nimeona damu yako, minyama yako zikiwa mifupa, angesema uongo. Si ni ukweli? Yeah, wengine hata wanaota na wanasahau. Wengine wanakufanga kama aliota. Nataka kukemea hiyo spirit sana. That's why nakwambia hivyo. Mimi nitakwambia na nitakuongelesha. Mwingine anasema Bishop, niombee Mungu anifungulie milango za pesa. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu kama utasimama na msaada wako kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna watu ambao mwingine anaitwa Damari Kasudi Oragu, God bless you. Simon Surulo Agade, Mungu akubariki. Christine Lavuka Mwainzi, Mungu akubariki. Margaret Nanzara Sikoyo, Mungu akubariki. Frida Msimbi, God bless you. Hawa watu wako hapa mawacho. Violet Nyagi Agesa, Mungu akubariki. Hebu ambia huyu dada kwa jina la Yesu Simba wa Yuda, Bwana na uinuliwe katika jina la Yesu Kristo. Simama dada. Oh, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Unajua baba aliniambia jana mpaka nikaitwa Philip. Aliniambia we ni nabii. Nikamuuliza kwa nini? Akasema nilimtabiria hapa mtoto wake Mombasa. Mlikuwa? Alisema we ni nabii. Aliniambia yani uliongea neno na watoto wangu wako Mombasa wangapi? So kati ya hawa mmoja amekuja Nairobi, mmoja amekuja hapa, sorry. Ako nyumbani na mmoja ako kule. Kwa hivyo Mungu ananena yule amebaki. Si huyu mwenye amekuja. Yes, so Mungu alinena kwa yule amebaki. Huyu ako hapa. Huyo ndiye atapata hiyo shida. So hilo jambo lilimgusa akasema mara hii ya pili ukinena kwangu, sasa akagundua huyu ni nabii. Sababu kwa nini Mungu anipeleke mpaka Mombasa na ananionyesha kijana yake Mombasa? Akasema kweli nimegundua wewe nabii. Na amesema hajawahi ingia kanisa miaka, lakini ameingia hapa na anasema ako hapa. Hajaona libaya ndani mwako. Mungu hajawahi nishuhudia libaya hata leo. Lakini malaika wangu amesema tu, ambia huyu mtumishi wangu asimamie nyumba.
Amen.
Ni Mungu amekutoa tu nje. Sababu mahubiri mengi umesikia hujaienda. Watu umewaona kwa TV. Anasema aliona tu Eden kwa TV akashindwa. Akasema hai, kati ya wote wache nifuate tu hii. Na wewe uliye pale nyumbani, kati ya wote usifuate tu hii.
Amen.
Na yote aingia Edeni amebarikiwa.
Amen.
Sasa asante baba. Sasa dada mwenye nanena Winnie, ukisikiliza vizuri chenye Mungu anasema, usisikilize kama wale watu walifuata Yesu, wana shida nyingi lakini hawaguzi vazi. Sikiliza neno la nabii anakuambia Jehova. Kama najiulizanga swali, kama singeokoka familia yetu ingefananaje? Nataka na wewe ujiulize swali, kama hungeokoka familia yenu ingefananaje? Haleluya. Mungu alijua 2026 ama 2025 boma letu litafanana hivi, na 201 boma letu lilikuwaje? Sasa Mungu akajua kwa sababu ya Asheri kufikia 2025 litakuwa hivi. Kwa hivyo mimi nilipookoka sikuokoka nikiangalia mwezi na mwaka, niliangalia miaka 10 zinazokuja. Unapookoka angalia miaka 15 mpaka utajiangalia kwa kioo. Niliambia watu wa Mbale, vijana wa Mbale wa bodaboda, wapige picha wakiwa na bodaboda. Wanauza sukuma, piga picha, usisahau. Wewe unayetembelea nguo zimeraruka, piga picha. Wewe ambao unaishi nyumba ya nyasi, piga picha, piga picha. Kesho itakuwa muujiza. Walio na bodaboda wakuwe na Prado, wanauza kwa vibanda wakuwe na wholesale.
Amen.
Amen.
Walio na nyumba ya nyasi wakuwe na nyumba ya mawe.
Amen.
Amen.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Piga picha. Piga picha.
Amen.
Piga picha.
Amen.
Piga
picha.
Ukiwa pale nyumbani tuweke, inabakisha. Nimeona mtu mmoja ametumia 1000 nabakisha. Uaminie sana boma lenu vile nimekuambia dada, ndio liwe kidogo na matokeo mazuri. Ujiaminie mwenyewe, urudishe neema ya kwanza. Ni bidii yako, itarudi. Itarudi. Wacha nikusomee kitabu cha Isaya. Isaya chenye nasikia Roho Mungu akinipa nikusomee. Hey. Isaya 14 mstari wa 29. Hey. Isaya 14 mstari wa 29. Unaweza weka alama pale utajisomea. Kitabu cha ajabu mno. Najua hujawahi soma. Kinasema msifurahi enyi Wafilisti wote kwamba fimbo iliyowapiga ilivunjika. Sema amen.
Amen.
Sasa unasikia vile maandiko yanasema? Msifurahi enyi Wafilisti wote kwamba fimbo iliyowapiga ilivunjika. Kutoka mizizi, samani, kutoka mzizi wa huyo nyoka atachipuka nyoka mwenye sumu kali. Usifurahi wakati mganga wako anakufa. Wakati mtu amekufa kwa boma, mchawi anasema ele ele, wanasema usifanye nini? Ai jamani, tuko hapa.
Amen.
Hebu soma, hebu soma inasemaje? Unasikia vile inasema, usifurahi enyi Wafilisti wote kwamba fimbo iliyompiga imevunjika. Kutoka mzizi, kutoka mzizi, kutoka mtoto wake. Kutoka mzizi wa huyo nyoka atachipuka nyoka mwenye sumu kali. Uzao wake utakuwa joka lirukalo lenye sumu kali kuliko la kwanza. Hey. Usifurahie wakati adui wako ana. Alafu nitaombea Maximila kuhusu operation. Maximila, hiyo pikipiki inafaa itakaswe. Msifurahi kwa sababu ya nyoka. Ifimbo ya yule aliyekuwa anawaumiza ilivunjika.
Mkumbuke ya kwamba mahali alivunja hiyo fimbo kuna bado zingine zimechipuka zinamea na zitakuwa na nguvu kuliko hii ya kwanza. Na kweli ukienda ukavunja mti mahali ukatengeneza fimbo, ukirudi mara nyingine unakutanga zimetoka kama 20 na zinakuwa nzuri safi kuliko za kwanza. Amen.
Amen.
Zitakuwa mbaya. Pasa, nataka ukemee hiyo spirit. Usimame pale unisaidie. Kemea hiyo roho.
Jehova Mungu uishie milele, jemedari mkuu, baba yangu, ni wakati mwema mtakatifu tukasimama mbele yako kama watumishi wako.
Jehova.
Tunakataa ile anga yote mtakatifu ya ibilisi ambayo inainuka na kuleta madai machafu katika walio wako. Yote nafukuza katika imani ya Bwana.
Yesu.
Ile giza yote, majaribio, mambo machafu yote tunaiondoa katika jina la Yesu.
Jehova.
Ile anga yote ya mizimu inainuka na kuleta madai machafu,
Kemea, kemea.
Jehova.
Mungu wa Israeli mtakatifu naiondoa.
Yes.
Hii laana yote naiondoa.
Ondoa.
Ile giza yote naiondoa.
Ondoa.
Ile mizimu yote naiondoa.
Ondoa.
Ile mapepo yote naiondoa.
Ondoa.
Katika jina la Yesu naiondoa.
Ondoa.
Ile mivuli yote naiondoa.
Ondoa.
Ile anga yote naiondoa.
Ondoa.
Ile visirani yote naiondoa.
Ondoa.
Katika jina la Yesu naiondoa.
Ondoa.
Yote naifukuza.
Ondoa.
Katika jina la Yesu naiondoa.
Ondoa.
Ile mizimu yote naiondoa.
Ondoa.
Ile anga yote naiondoa.
Ondoa.
Ondoa.
Katika jina la Yesu naiondoa.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu naiondoa.
Kwa damu ya Yesu.
Mapepo naifukuza.
Yes.
Baba Yesu tawala.
Tawala.
Utende mema.
Yesu.
Tukuinue.
Ndio Yesu.
Tukuabudu.
Jehova.
Walio pale nyumbani, kama unanitazama mkiwa hapa, nasikia kuhusu tuombe kwa ajili ya Peter Oloch ama Aloch Oloch. Baba Yesu anasema muombe ni kwa sababu yake, ili Mungu akamtende mema, kwa sababu alifungwa katika vifungo vyote ambavyo vilivyomtesa. Na kama unamjua utapiga magoti kwa niaba yake. Na kama ako pale nyumbani, sijaeleza vizuri mahali yupo, lakini Roho Mungu amesema hivyo. Kevin, omba kwa sababu ya hilo. Kuna watu wanatutazama huko nyumbani.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa Isaka na Yakobo, mfalme Jehova, nimesimama tena kwa mara nyingine, mfalme Jehova, naweka Peter Oluoch mikononi mwako.
Jehova. Yesu. Jehova.
Yesu, simama na mfalme Jehova.
Kevin Oluoch.
Baba, naombea Kevin Oluoch mfalme, kila vita vyote mfalme ambavyo vinamwandama mfalme, nami navikataa kwa damu ya Yesu, kwa uwezo wa Yesu, havitasimama, havitamwandama, havitamtesa.
Yes.
Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa kila misukumo aliyosukumiwa, kila mipango ya wanadamu, nami nakataa na iharibu kwa uwezo wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kila mipango ndani mwa ukoo, ndani mwa marafiki wanaomtembelea, wanaomwingizia, kila mipango zote, kila vifungo, nami naondoa. Yesu naondoa kwa damu ya Yesu, kwa uwezo wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa uwezo wa Yesu, hatasimama, hawatamtesa katika
Yes. Jina la Yesu Kristo.
Ombea Susan Magoka ambaye ametuma msaada wake 200. Mwaminie kwa jina la Yesu Kristo. Omba Yesu amfungulie kibali kikubwa na maisha yake yapanuke. Mwombea sasa hivi.
Baba, kwa jina la Yesu, Mungu wa Isaka na Yakobo, naweka usajima kwa mikononi mwako ambaye amesimama na huduma wa mfalme.
Jehova. Yesu.
Yesu, fungua njia zake, simama na nyumba yake, simama na mtoto wake.
Fungua Yesu. Simama Yesu.
Baba, tasema ni mikosi uondoe, umaskini uondoe, vita uondoe katika
Simama Yesu. Ndio. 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 Jina la Yesu Kristo.
Yehova mwaminifu atendaye mema. Ombea Damari Orangu. Damari Orangu, Mungu aingilie kati ya maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba, kwa jina la Yesu, Mungu wa Isaka na Yakobo, nimesimama kwa ajili ya dada Damaris mfalme ambaye amesimama na huduma huu.
Yesu. Jehova. Yes.
Yesu, bariki njia zake.
Bariki.
Yesu, fungua njia zake.
Fungua.
Vita uondoe, magonjwa uondoe, na ibilisi uondoe katika
Ondoa. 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 Jina la Yesu Kristo.
Baadaye tutasoma kitabu cha Isaya. Tutasoma kwanza Isaya, alafu tutasoma tena Isaya. Nitawasomea niwaeleze, alafu tutakuja Yeremia. Niombee kwa ajili ya samani, tumeomba kwa ajili ya nani huyu? Damari Olangu. Olangu, tuombe kwa ajili ya Marion Imali. Yesu aingilie kati ya maisha yake.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa Yakobo na Isaka, nimesimama kwa niaba ya mtumishi wako Jehova, naweka Damaris mikononi mwako.
Yesu. Jehova. Ndio.
Yesu, ingilia katikati ya maisha yake.
Baba, tembelee, tembelee, tembelee.
Yesu, mtembelee kwa kazi yake, mtembelee katika nyumba yake, mtembelee, tembea hapo mfalme. Yesu, mlinde, muongoze.
Ndio.
Baba, namweka mikononi mwako, fungua njia zake, ibilisi uondoe, magonjwa uondoe, vita uondoe, katika
Yes. Fungua. Ndio. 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 Jina la Yesu Kristo.
Kana vile ambavyo mmeongea kwa ajili ya hiyo. Mwingine anasema kwamba nabii, niombee kwa ndoa yangu watoto isizame, maana zote zina yumba yumba, wasichana sijui livu, wavulana. So wacha tumuombee. Naomba pastor wetu Obusi, unaweza tuombea kwa ajili ya huyu dad mwenye anaitisha kibali kikubwa.
Jehova Mungu ishie milele, jemedari mkuu katika utatu takatifu, Jehova wewe ni Bwana.
Jehova.
Katika wema wako mtakatifu unatambua mtumishi huyo mahali alipo, ndiye Mungu.
Ndio Yesu.
Haja ya moyo wake baba yangu kaweze kumtimizia katika wema wako.
Timiza Yesu.
Ile maovu yote ambayo inaweza inuka mwana Mungu nasema na uondoe.
Jehova.
Ile giza ya kishetani Mungu wa maana nasema kemea.
Ndio.
Tenda mema katika mkono wako ndiye Bwana.
Tenda.
Ukamkumbuke kati ya wema wako na mitasema ni asante.
Yes.
Visirani maovu yote na ikapate kushindwa.
Shindwe.
Jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Asante. La mwisho, ombea Margaret Makidia.
Baba Yesu mtakatifu, Mungu uishie milele, jemedari mkuu, baba yangu wewe ndiye Bwana.
Jehova.
Tazama mtakatifu dada Margaret mkononi mwako.
Ndio.
Wamjua mahali alipo jemedari mkuu, nasema na utende.
Yes.
Ile maovu yote nasema na uondoe.
Ndio.
Ile visirani yote mwana Mungu nasema na uondoe. Ile giza ambayo inaweza muandama nasema na uondoe.
Ndio.
Mtendee mema kadri ya wema wako.
Tenda.
Visirani maovu yote na ikapate kushindwa.
Yes.
Jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini.
Amen.
Amen. Kuna aliye support a channel yetu anaitwa Damari Kasudi Orango. Unaweza muombea pia Mungu akamtembelee kwa jina la Yesu.
Baba Yesu mtakatifu uliyeumba mbingu na nchi, Jehova wewe ndiye Bwana.
Jehova.
Damari mtakatifu mahali alipo mko takatifu mkononi mwako.
Yes.
Ukazidi kumlinda na kumguza kadri ya wema wako.
Mlinde Jehova.
Ila maovu yote mwana Mungu nasema na uondoe.
Yes.
Wacha hiyo sadaka mtakatifu iko upatanisho katika maisha yake.
Ndio.
Ukamtendea yaliyo makuu katika wema wako.
Tenda.
Ile giza ya mapepo na ikapate kushindwa.
Shindwe.
Jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini.
Amen.
Amen. Ombea Simon Sululu Agade pastor wetu na Mungu ambariki. Ame support upande wa till.
Jehova Yesu mtakatifu katika utatu utakatifu, Baba wewe ndiye Mungu.
Jehova.
Tazama mtumishi wako Agade mahali alipo ndiye Mungu.
Yes.
Wamjua vyema ni mtumishi wako Baba wewe ndiye Bwana.
Jehova.
Tenda mema katika maisha yake katika imani.
Tenda.
Ila maovu yote ya kiibilisi na ikapate kushindwa.
Shindwe.
Umjaze imani kadri ya mkono wako.
Jehova.
Visirani maovu yote na ikapate kushindwa.
Yes.
Jina la Yesu Kristo nimeomba.
Amen.
Taja jina la Christine Lavuka, muombee kwa sababu ya msaada wake. Na Margaret Nanzala. So utataja Damari, Margaret na Christine. Yesu awabariki kwa jina la Yesu. Margaret, Christine ya na Frida.
Baba Yesu mtakatifu uliyeumba mbingu na nchi, baba yangu wewe ndiye Bwana.
Jehova.
Margaret, Christine na Frida wote mkononi mwako.
Yesu.
Wawajua maisha yao Mungu wa Israeli, wewe ni Mungu.
Ndio Jehova.
Tenda mema katika wema wako Baba, nitasema ni asante.
Tenda Yesu.
Ila maovu yote mwana Mungu nasema na uondoe.
Ndio.
Haja ya moyo wao Mungu amani ukawatimizie.
Timiza.
Haja ya moyo wao Mungu amani ukawatimizie.
Timiza.
Wakaone makubwa magumu asiyokuwa wameyajua.
Tenda Yesu.
Nami nitashukuru jina lako nikisema ni asante.
Jehova.
Ila maovu yote ya ibilisi na ikapate kushindwa.
Ndio.
Jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Ndio.
Amen. Asante.
Asante, tusonge madhabahu wote. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote wai.
Na wote waingia
Tuangalie kule tumetokea. Yesu mwaminifu wa Baba wote.
pata nafasi.
Ukweli liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingie, oh, watapatana.
Moja lango la mbinguni ingia watapata nafasi.
Oh, lango lango ni Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni.
Ni wazi,
Yesu ndiye lango hili hata sasa Oh, Wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini.
ni wazi.
Oh, lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni kweli hili ni lango la raha, ni lango la rehema. O, kila mtu aye ana majonzi tena. Lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni kweli tukipita lango hili tutatua mizigo tuliyochukua kwanza, tutavikwa uzima. Lango, lango ndiye Yesu Bwana, na wote waingie kwake. Oh, lango, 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 lango la mbinguni kweli mandugu uingie iye lango halijafungwa, likifungwa, likifungwa mara moja litafunguliwa. Oh, lango, lango ndiye Yesu Bwana, na wote waingie kwake. Lango, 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 lango,
la mbinguni li wazi.
Oh, lango
Ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Oh, lango, lango,
Lango, lango, lango la mbinguni li wazi.
Shetani mbele zake riswa.
Kristo.
Anga mbaya kwa jina la Yesu riswa.
Kristo.
Twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana, twasoma dhambi hapana mbinguni kwa Bwana. Malaika wema wapo, vinanda vizuri vipo, na majumba tele yapo mbinguni kwa Bwana. Siku zote ni mchana, ni nchi ya raha. Waliokoa uona uso wa Mwokozi tena, jua lingine hapana, ni nchi ya raha. Nyama na vitu viovu havimo kabisa, kifo nacho na ubovu havimo kabisa. Ni watakatifu wote wameoshwa dhambi zote, wasio safi wote hawamo kabisa. Tuna dhambi pia zote akafa, kwake tutaoshwa zote, Mwokozi akafa. Kwake twapata wokovu, tutaona utukufu mbinguni Msifu Mwokozi akafa. Baba, mama, ndugu zetu, twende ni kwa Bwana. Huku chini iko kwetu, twende ni kwa Bwana. Tusishikwe na dunia na dhambi kutulemea, tutupe vya chini pia twende ni kwa Bwana. Tuombe. Na mwandama Bwana kwa alilonena, njia yangu ning'azia, nikimuridhisha atanidumisha, nami nitii pia. Amini utii njia pweke ni ya furaha kwa Yesu. Amini uka o masumbufu yote, sikitiko lote, kwa mapenzi unilipia baada dhiki, hivyo utumai tamini nitii pia. Amini yote, njia pweke ni ya furaha kwa Yesu. Amini ukate. Inua mikono yako mbele za Yesu. Baba, kwa damu kubwa ya Yesu Kristo, naweka watoto walio nyumbani na hapa mikononi mwako. Baba, umeniambia nifike tamati kwa sababu ya shughuli zako. Ninaweka Edeni mikononi mwako. Ninaweka watoto wa Edeni mbele zako. Baba yangu, waliohudhuria ibada wote wabarikiwe.
Yesu.
Waliohudhuria pale nyumbani wabarikiwe.
Yesu.
Walinde ni wape nguvu.
Jehova.
Baba, mipango zote na kuachia.
Yesu.
Kwa Yesu naamini nikiomba. Amen.
Amen.
Asante. Mungu awabariki.